Bandari hii ya Dar es Salaam, kuna nchi fulani iliwahi kupoteza kontena nzima la madini na wakaichukia bandari hii, wakauona kama ni kwenye ukoma. Kwa hiyo madhambi yote yako kwenye bandari hii. Kwa hiyo mizigo hewa ipo katika bandari hii. Na mimi nilitaka niwaeleze ukweli ili kusudi tujifunze vizuri. Na mara nyingi wanayofanya madudu haya wala sio hao makuli, ni hawa wasomi tunaowaleta hapa kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wasomi wa bandarini ndio chanzo cha matatizo. Na mimi nataka niseme ukweli. Bandari hii inahudumia nchi 8. Zipo nchi ambazo hazina bandari zinakusanya mapato yake. Zipo nchi nyingi tu. Rwanda hawana bandari, Burundi hawana bandari, Uganda hawana bandari, Zambia hawana bandari. Sisi tumepewa bandari hii na Mwenyezi Mungu. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zote ni maji, na unaweza ukajenga bandari kila mahali. Lakini ni eneo hili ambalo tumepewa na Mungu, hatulitumii katika kuleta faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo bandari pamekuwa ni sehemu pa kupiga dili, na wapiga dili wanajulikana. Imekuwa mtu ukifanya kazi bandarini, wewe umeukata, umeuchinja, unafanya wapi bana? Bandarini. Hongera bana. Siku mbili tu ana magari, ana nyumba na kadhalika, bandarini. Mizigo ya hewa hewa ya fojare fojare bandarini. Paliwahi kushikwa hapa makonteina, mtu amedanganya vilivyomo kwenye konteina, lakini walipokuja kukuta ni tofauti na vilivyomo ndani, wala hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.